Waumini wa kanisa la Christ Embassy Tanzania leo wameshiriki zoezi la usafi wa mazingira katika fukwe ya bichi ya Kawe, lengo likiwa ni kuhakikisha wanashirikiana na jamii kulinda na kutunza mazingira ya fukwe hiyo. Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa zoezi hilo, mchungaji kiongozi wa kanisa hilo Tanzania Ken Igini amesema zoezi hilo pia ni moja ya sehemu ya kusherekea siku ya kuzaliwa ya mchungaji mkuu wa huduma ya kanisa la Christ Embassy duniani, Mchungaji Chris Oyakhilome.
Ujumbe tunaotoa kwa makanisa mengine na kwa vikundi vingine vya kijamii ni kujitoa katika kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa safi, hususan maeneo haya ya ufukweni kama haya, kwa sababu haya ni maeneo yetu na watoto wetu wanakuja huku. Kwa hiyo tukijitoa kwa ujumla, huyu akafanya pale, huyu akafanya pale, wote tutajikuta kwamba tumehakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa safi.
We know that a lot of lives depend on the sea for their livelihood. Most people go to this, and because of this death, some of these fishes are dying off. And we've seen also documentaries of sharks and whales that are dying and all of that. So we decided to support the effort of the president and also of the country to do this today in commemoration of the birthday of our pastor, Pastor Chris Oyakhilome.